Harmonize kutokea Konde Gang anatuprove ni kwa namna gani mapenzi yanaweza kukufanya ukarudi hata utotoni ukipendwa. Yani kuna namna ambavyo unakuwa na vibe nzuri pale ambapo unatimiza dream zako kwa yule mtu ambaye wewe unakuwa unamwaminia, lakini pia unakuwa unampenda. Nani asofahamu zile jitihada ambazo brother yetu alizifanya ile time ambapo anamtafuta Kajala, zile range mbili wamesahau. Lakini leo pia na jana kuna vitu ambavyo Harmonize amekuwa anazifanya zije kwetu na tumekuwa tunashare pia na wewe. Sasa leo kuna jambo jingine ambalo wamelifanya, watu wengi pia wamefurahishwa na wengi wakasema sasa hivi basi huenda tutapata mziki mzuri sana, kwa sababu mtoaji wa burudani mwenyewe sasa hivi yuko na furaha ya kutosha. Kwa hiyo nyimbo zile za kulialia sasa hivi hatuzioni tena. That's why pia sasa hivi kuna hiyo ngoma juzi ameitoa inaitwa Deka. Yaani sasa hivi Harmonize anachokiimba chochote kina reflect maisha yake halisi ambayo yuko nayo sasa hivi. Lakini pia jeshi, tukukumbushe, tusisahau kutuimbia sisi wengine huku mtaani. Unajua mziki bwana, kuna sometime pale ambapo unaimba maisha ya watu ambao wako mtaani, kuna vitu ambavyo unakuwa unawakumbusha, unapunguzia stress pia, mfano madude kama Never Give Up. So sio mangoma ya kuyaimba tu pale ambapo unakuwa na shida, ukiwa hata na furaha unatuimbia tu. Ni kama ambavyo sasa hivi ni kazi kumuona Diamond Platnumz anaimba ngoma eti kama sijui ni maybe like nenda kamwambie zile, yani Mbagala kwetu hali duni na vitu kama hizo hapo. Yani ukishapata life bwana, kuna vitu kuzifanya unakuwa kama unadanganya watu hivi. Sasa hivi Harmonize bwana akatutolea ngoma inaitwa Deka. Mle ndani vitu alivyozungumza amedisi sana washikaji ambao hawataki kutumia pesa kuomba misamaha yao. Unajua zile yani wewe unajaza mameseji kwa bibi wako, naamini hiyo ndio njia sahihi ya kumwomba msamaha, wakati unatakiwa kutuma vitu vya thamani. Yani unajua mpenzi wako maybe anapenda vitu fulani hivi, so mnunulie tu bro. Ukikaa naye ana mind saa fulani, ana mind simu fulani hivi kwamba da, nikipata simu fulani I think kila kitu kwangu kitakuwa poa. So hizo ndo vitu za kumfanyia. Harmonize alikuwa anajua kabisa Kajala anapenda range. And akapambana pia, akaleta ya kwanza mtoto akachomoa, akaleta ya pili mtoto kama analeta leta viburi hivi, jaza na mapicha picha humo ndani, jaza na mabango, vitu kama hizo hapo, lakini mwisho wa siku mtoto alikuja akajaa. Kwa hiyo that's why pia mimi nimezungumza nilichokiona kwa Konde Boy kwamba sasa hivi yuko na furaha. Ukimtizama sura yake bro yetu hapa sasa hivi, yani amerudi utotoni kabisa, alafu yuko na furaha ile kinomanoma. Sasa hivi zile picha za masigara mengi zimepungua. Sasa hivi mara nyingi yuko zake happy. Nafikiri hii ni video clip ya pili, ukiachana na ile ambayo nilikusogezea jana, ambayo ilikuwa inamuonyesha wakati anataka kuingia kwenye gari pale, Kajala alikuwa anamwaga na vitu kama hizo hapo. Lakini hizi video clip mbili zinachofurahisha watu zote, anayemchukua video ni Kajala mwenyewe. Kuna nyingine nafikiri utakuwa umeiona pia kupitia hapa Hot Chamber, ambayo Kajala yuko nyuma yake hivi, Harmonize anamshika shingoni na vitu kama hizo hapo. Alafu chini alikuwa anasikiliza ngoma ya Kasimu Mganga inaitwa Mapenzi, ile ngoma nafikiri yeah. Moja kati ya ngoma nzuri sana kwa Kasimu Mganga. I think jina lake limenitoka hivi, inaitwa Haiwezekani nadhani. Moja kati ya ngoma ambazo pia nilikuwa naziaminia sana. So alikuwa ameiweka pale background inasindikiza kile ambacho anakifanya na mtoto mzuri huyu hapa Kajala. Kajala bwana sasa hivi amekuwa kama Paula tu, amerudi utotoni, na huyu Paula sijui anaenda wapi, kama mama ndo karudi huku. Yaani mama anajiona kama yuko na miaka miwili hivi, hata kama eji imeenda kozi amekutana na mtoto huyu hapa Kimakonde ambaye anamfanya kila siku anakuwa na furaha na vitu kama hizo hapo. Just imagine inatokea siku tu Konde anamchiti tena Kajala Wise. Itakuwa ni story nyingine nzito hiyo hapo. Sijui kama namuona Juma hivi ndugu yangu pale ambavyo atawasha pila. Jamaa ambaye anasema yeye anaamini sasa hivi kuna lingine litakuja kutokea kubwa mara mbili ya hili ambalo sisi hapa tumeliona, ni lile ambalo Harmonize alilifanya kumuonyesha tamu mtoto wake. Yapa hii unaiona, washa taa hizo hapo saa. Sasa kuna hii video clip ambayo ameiposti Hamo akiwa anachukulia video na Kajala. Kuna nyimbo anayeimba hapo, kama ukitizama bahati mbaya sitoiweka, lakini kuna nyimbo alikuwa anaimba anamwambia Kajala kuna zawadi nafikiri alimtuma mtu alete pale nyumbani kwake anaitwa Kendrick. So alikuwa anaimba huo wimbo kwamba hatimaye nimeona zile zawadi ambazo kama Kajala alikuwa amezificha sijui, so ndo akawa anamwimbia huo wimbo. Kwa hiyo unaweza ukajiuliza ni kitu gani ambacho anakiimba hapo na kwa nini yuko na furaha. Ni kiwimbo tu cha kuburudisha mapenzi na siku iende, wanafurahishana wawili bwana. Sisi yetu macho wanaitizama Hot Chamber. Mimi ni kazeni wako naitwa Samba. I'm happy of course kwa haya ambayo Mimi nayaona. Endelea kuitizama Hot Chamber, utaona mengi sana. See you next time.